Kwa jina naitwa Kamanda Chalumba Leonard, kamanda sektere wa wazalendo hapa muvile ya Baraka. Hapa tuko mu Baraka Centre mu avenue ya Mwamsombo.
Tayari tumeshakuwa mwaka wa 2024. Labda watu wangependa kujua jinsi mmemaliza mwaka na maandalizi ya huu mwaka pia iko vipi kuja kwenu hapa na pia namna ambavyo mnaendelea kuishi hapa.
Unajua kama sisi kukuya hapa tulikuya, lengo yetu zaidi ni kuja kuchunga raia na mali yake yote, njo principale yetu sisi wazalendo, tuchunge raia na mali yake yote na kutetea udongo wetu usinyang'anywe.
Na hivi tunaingia mwaka wa 2024, labda ni kipi haswa ambacho mnakiwekea kama ratiba mpya ambayo iko kwa sasa?
Unajua kama tungali tunaanza mwaka, sisi wa askari tunakuwaka na mipango, kungoja mipango kwenye uongozi. Uongozi kitupangilia na ile njo yenye tutafanya.
Nyinyi kama wazalendo mnapokeleaje matangazo yake rais kama vile mshindi kwa mara nyingine tena kwa muhula huu?
Mbo, cha kwanza ndugu mtangazaji, sisi tunafurahi sana kwa kupita kwa Rais Felix Tshisekedi, sababu kama wakati wa mbele sisi wazalendo tulikuwa tukikaa kwa pori, lakini kwa sababu yake alitutia kuwa wazalendo, alitupa jina ya kuwa wa reserve wa jeshi. Sasa tunafurahi sana na tutaendelea kutumika na yeye katika mwaka huu.
Na labda watu wangependa kujua kutoka kwenu ni kipi haswa ambacho nahisi kilimpelekea rais tena kupendwa na raia wengi wa tarafa la Fizi na kwingineko kwa muhula huu ambao anaendelea tena kuongoza nchi.
Unajua ya kwamba yeye Felix Tshisekedi anajionyesha kuwa mzaliwa na mzalendo wa Kongo, na sisi vile vile tunapashwa tufurahi sana na tunapashwa tutumike na yeye kama vile sisi wazaliwa na wazalendo pia pia vile.
Hivi kuna kitu ambacho nahisi kiliweza kikampelekea raia wa huku, je, ni kwa sababu amewasapoti wazalendo tu ndo ilimpelekea watu wampende zaidi, aidha kuna kingine ambacho nahisi kwamba kilimpelekea Rais Felix Tshisekedi kuchaguliwa na watu wengi huku tarafani Fizi?
Mbo, unajua ya kwamba cha kwanza alikamatia wazazi kwanza usalama wa kulipa masomo ya watoto, cha pili kutupatia uzalendo, cha tatu niseme ni mambo yake yote mazuri yenye anapenda nchi yake, hapa anatumikia nchi yake kwa amani na usalama.
Leo ilikuwa ni siku pekee ya kuweza kutangaza wabunge pia, huku raia wanakuwa na maoni tofauti kwamba kuna wabunge ambao wao wanawachagua, na iwepokuwa CENI kuja kutangaza watu ambao wako kinyume na wale ambao wanawachagua, yawezekana wakatia vurugu huku tarafani Fizi. Nyinyi kama wazalendo ambao mko ndani ya mji wa Baraka, hilo swala mnalichukuliaje na mnalifikiria kwa vipi?
Ni ile yenye unajua kama sisi ni sisi wazalendo tuko maskari mukijeshi amukuwake maandamano, na kama population yetu ikifanya maandamano tunaweza kuwatuliza watekeleze lile lenye litatokea kwa matangazo yeyote ile, kama vile venye tulitekeleza matangazo ya rais.
Na mbali na hayo, labda watu wangependa kujua mahusiano yenu na jeshi la serikali kwa sasa inaendelea vipi na iko vipi haswa hapa ambako mliko?
Sawa ndugu mtangazaji, unaniuliza vizuri. Mawasiliano yetu kwa muda mwingi ilikuwa iko sawa. Memwaima siku ngapi ngapi njo tunaanza kusikilizana nabo, kusema tunasema tunajua tutafanya nini. Na kwa leo yenyewe niko nasema bangali mkikao cha security, hatuyajua vyenye batasema.
Cha usalama.
Sisi tulikuwa mu mambo ingine ingine, me delegation yangu iko deja kule. Lile lenye batasikilizana tutalijua.
Na labda raia wa tarafa la Fizi wategemee kitu gani kutoka kwa wazalendo kwa miaka mingine mitano hii ambayo inakuja hapa mbeleni?
Bo, tunaweza sema rais raia wa tarafa la Fizi wanapashwa kutegemea amani na usalama kwetu, sababu sisi tunapenda kuchunga raia na mali yake yote, sababu tuko tunaanza kukamata mwizi mwenye anakosesha nani raia amani, tunakamata bandia Tunapiga adui wa kunyang'anya nchi yetu.
Okay, na labda ujumbe wako ni upi haswa kwa watu wote ambao kwa sasa wanakutizama walioko ndani ya nchi na nje ya nchi, labda wangetaka kusikiliza neno lako la mwisho kutoka kwako kama vile kiongozi wa wazalendo hapa Fizi ambako tulipo ndani ya mji wa Baraka.
Bo kenye mimi naweza kubambia wajue kwamba japo hiyo rais anapita, lakini tujue kama ndani ya nchi yetu tungali na vita. Kila mtu anapashwa kuwa anere mwake munyumba na anapashwa kuwa anere wa mwingine. Njo tutashikamana pamoja, tunachunga nchi yetu kwa usalama.
Mheshimiwa, sisi kama vile watangazaji tunashukuru kwanza kwa muda wako ambao umetupatia kwa siku ya leo.